Tumeamua kufanya bonanza hili ambalo linashirikisha mambo mbalimbali, michezo kwa watu wenye ulemavu. Tena hili ndio jambo kubwa ambalo limetusukuma kusaidia, kwa sababu tunaona mheshimiwa yeye mwenyewe anaguswa hasa na makundi mbalimbali ya watu, hasa makundi ya watu wenye ulemavu. Kwa hivyo kuna michezo kwa watu wenye ulemavu imefanyika, lakini pia kuna michezo ya jamii, wanajamii, kwa mfano kuvuta kamba, mchezo kama wanagi ambao ni mchezo maarufu, kuna mchezo wa mpira wa miguu football nayo inafanyika. Kwa hivyo leo hapa tulikuwa na shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika na tutahitimisha leo hii jioni kwa shughuli ya mchezo wa mpira wa miguu pamoja na tarabu rasmi ambayo itafanyika hapa. Lakini katika shughuli hii ambayo imefanyika muda wa asubuhi tangu leo asubuhi hadi sasa kulikuwa na matembezi. Tumetembea kwa miguu pamoja na wanafunzi na watu wenye ulemavu na watu wazima, yani wazee. Lakini pia watu wamepima afya zao kujua hali ya afya zao zilivyo. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi katika kujenga afya. Na katika hilo pia kulikuwa na upimaji wa hiari wa VVU na ukimwi. Kwa hivyo kulikuwa na uchangiaji wa damu pia. Kwa hivyo kwenye zoezi la uchangiaji wa damu tunashukuru kwamba katika zoezi hili hapa asubuhi hii muda mchache ambao tumetumia watu 28 wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu zao kwa ajili ya wagonjwa ambao wapo katika hospitali yetu ya Abdalla Mzee na maeneo mengine hapa Pemba. Kwanza ni msisitizo kwamba najua katika jamii yetu watu wenye ulemavu au makundi maalum mara nyingi wanatengwa kwenye mambo mbalimbali. Kwa hivyo sisi tukaona moja kati ya njia ama mbinu nzuri ni kuwashirikisha kwenye michezo ambayo wao wenyewe wanafurahia. Na hapa tumepata mafunzo. Kimsingi sasa watu wenye ulemavu ndani ya wilaya yetu wanahitaji kila mwezi angalau tuwafanyie shughuli ya kuwatoa. Kwa hivyo na sisi tumejipanga, hili ni la mwanzo, tutakuwa tunawatoa sasa watu wenye ulemavu waweze kushiriki kwa shughuli mbalimbali, na hiyo itasaidia watu kuwatoa sasa watu wenye ulemavu, kwa sababu ndani ya jamii zetu bado kuna watu wanawaficha watu wenye ulemavu, hawapi fursa mbalimbali. Kwa hivyo sisi tunataka tuoneshe vipaji vya watu wenye ulemavu katika maeneo tofauti ili vitumike kwa wao wenyewe kuweza kama sehemu ya furaha na kuweka sawa miili, lakini pia kama sehemu ya kusaidia harakati mbalimbali za Mheshimiwa Rais kuona kwamba kundi hili nalo haliachi nyuma katika maendeleo ya nchi yetu.